Wazazi kutoka kaunti ya Kilifi wameonywa dhidi ya habari za uongo kuhusu hali yao ya kifedha wanapotafuta ufadhili wa masomo ya wanao. Gavana wa kaunti hiyo Gideon Mung'aro amesema visa kadhaa vimeripotiwa katika kaunti hiyo pale baadhi ya wazazi wamekiri kuwa masikini ili waweze kupata pesa kutoka wahisani mbalimbali ambao wanajihusisha na miradi ya kuwasaidia wanafunzi wasiojiweza. Gavana Mung'aro wakati huo huo ametoa wito kwa wazazi wenye uwezo wa kuwasaidia watoto wao wasing'ang'anie nafasi za ufadhili na watoto masikini.
Kwa tunataka wazazi pia wale ambao wanajiweza waache kuchukua nafasi za watoto ambao hawajiwezi. Na pia tuhimize wazazi, kuna wengine wajiwezi wanasaidiwa kama vile Mombasa Cement inasema wanasaidia, lakini wengine mtu akiona tumelipa fee yote, wazazi wajimudu na yale mahitaji mengine. Huwezi kuwa mzazi, huwezi kutoa hata shilingi 5 kwa mtoto wako hata ya pocket money. Hiyo itakuwa sasa mtaanza kufukuza wafadhili. Kwa hiyo tunataka pia watu wawajibike na watu wawe na uwazi katika hii mtindo. Lakini tunajaribu kila mbinu kutumia machifu, kutumia ward administrators, wazee wa vijiji, watu wa kanisa, ndio tujue wale watu ambao tunawasaidia ni wale wanahitaji zaidi, sio watu ambao hawana mahitaji lakini wanajifanya maskini, wamefunga macho, wanaombaomba, lakini ukianza kumfukuza mbio macho anafunguka, anaanza kukimbia. Hatutaki watu kama hao, tunataka tusaidie watu ambao kweli wana matatizo.
Leo hii tuko na family hapa ya watoto wanne ambao tulipata ujumbe kwamba wamepita na hawajaweza kuingia form 1. Na jana usiku tuliwasiliana na Mheshimiwa Mung'aro na kushikana naye vile tunaendelea kwa kila program kuwa naye na kumweka yeye mbele. Tukawasiliana hawa watoto waende wachukuliwe jana usiku,